Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Mgombezi wa chama cha TNA kwenye uchaguzi mdogo wa Gatundu ya Kusini, Moses Kuria ndiye mbunge mpya wa eneo hilo. Hii ni kufuatia kauli ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kwamba hakuna uchaguzi mdogo utakaofanyika tarehe 7 ya mwezi huu wa 8. Tume ya IEBC imetoa uamuzi huo kufuatia kukosekana kwa mpinzani yoyote dhidi ya Moses Kuria baada ya mgombezi wa chama cha New Democrats Party Joakim Kiarie Kamere kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho. Mohamed Mahmud na taarifa zaidi.
Huku akikumbwa na matatizo ya kila aina, mgombezi wa chama cha TNA Moses Kuria ana sababu za kutabasamu kufuatia uamuzi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya IEBC kutangaza kutokuwepo kwa uchaguzi mdogo wa kiti cha Gatundu Kusini siku ya Alhamisi wiki hii. Katika arafa kwa vyombo vya habari, tume ya IEBC imesema kuwa wamejadiliana na kutoa uamuzi wa kutofanya uchaguzi huo mdogo wa Gatundu, hasa kufuatia kuwepo kwa mgombezi mmoja tu asiye na mpinzani. Mbunge mtarajiwa Moses Kuria amekumbwa na changamoto kufuatia uteuzi wa chama chake pale mgombezi mwenza mkewe marehemu mbunge Joseph Ngugi Nyumu, Joyce Nyumu, kulalama kwamba Kuria aliteuliwa katika njia ya kutatanisha. Ni dhahiri kuwa Moses Kuria amepasi mtihani wa kunadhifisha jina lake, hasa baada ya kukumbwa na shutuma za matamshi ya uchochezi kama ilivyo katika kifungu cha 6 cha katiba kuhusu uongozi na maadili. Hii itakuwa mara ya kwanza kwa mbunge katika bunge la 11 kuchukua hatamu ya uongozi bila kuchaguliwa au kupingwa. Eneo bunge la Gatundu Kusini lina vituo 105 vya kupigia kura na wapiga kura 58,000 waliosajiliwa. Mohamed Mahmud, KTN Leo.